Rudi tena Shanika moja, niko na kadogo hapa. Jumapili nyingine tunaburudika ya ngoja kuna watu waongee badala ya kusikiza tafsiri, wao wanaangalia mpaka makola kola, sijaweka vizuri. Mwanangu, ndio kola, watu washambenga. Leo tunasikiza nini? Limbisa Nga kutoka kwa Gatho Beevans, Limbisa Nga. Ngoja tuanze mwanzo sasa anaposema maneno yake.
Laki yo ekanisi yo
Aha.
lelo ngai nakanisi yo mingi na ye epai na yo mabe manso nasalaki yo e na ye olimbisanga mpo na soni ngai napesaki yo e posana maso mama.
Mwanangu anasema lelo nga kanisi yomangi na epai na yo epai na yo mabe maso na salaki yo nayo olimbisanga. Sawa bwana, pona soni nga na pesaki yo bosana maso na mama, maso na mama. Unaona bwana, nazali motema nayo limbisanga. Haya maneno bwana mazuri kabisa, anaambiwa mama mtu haya. Anavyosema lelo nga na kanisi yo mangi na epasi na yo. Mamangu, leo nimekufikiria sana na nimeamua kuja kwako. Epai na yo kuja kwako. Mabe maso na salaki yo nayo olimbisanga. Kwa makosa yote niliyokutendea yale, nisamee mama. Nisamee mama. Unaona bwana? Anasema pona soni nga na pesaki yo bosana na maso mama. Kwa aibu niliyokuonyesha. Maana wakati mwingine unafanya mambo mengine ya aibu, mamako anavumilia. Yale yote yale mabaya nilionyesha au aibu nilikutendea mamangu, yasahau. Bosana maso mama, yasahau yote maso mama. Unaona bwana? Anavyosema maso mama anamaanisha kwamba wimbo ni kwa ajili ya mama wote. Mama yake mzazi, mama yangu mimi, mama yako wewe unayetazama. Anasema hajaishia hapo, anasema nazali na motema na yo limbisanga. Lazima ufahamu kwamba mimi niko moyoni mwako. Niko moyoni mwako. Nisamee, nisamee. Limbisanga. Nisamee mama, nisamee. Sasa hapo ndo anapopanda juu pale. Tumsikie mwenyewe anapopanda juu.
Nazali na motema na yo limbisanga mama, lelo nga nakanisi yo e mabe manso nasalaki yo e limbisanga batela ngai.
Pole pole anasema mama lelo nganganizi yo mamangu, leo nakufikiria sana, nakufikiria mno. Unaona bwana? Mabemaso na salaki yoe, makosa yale yote niliyokutendea. Limbi sanga batela ngae, nisamee na unituze. Wazamini. Anaendelea, msikilize hapa anavyosema sasa.
Oh, ah. Lelo nga nakanisi yo e mabe manso nasalaki yo e limbisanga batela ngai.
Oh, mama lelo nga nakanisi yoe mabemaso na salaki yoe limbisanga batelanga. Naona bwana anarudia tena butu ya lelo na lali tema, ya lali te motema sepa yo na yo epa yo na yo na yoki na bato loki suki ekotungisa yo.
Pasi mingi na motema mosika yo nazali. Unaona bana, nga nazali yo, nga nazali yo, na kovanda pembeni nayo.
Lelo nga nakanisi yo e, mabe manso nasalaki yo e. Butu ya lelo nalali te, motema sepai na yo. Nayoki na bato balobi susi ekotungisa yo. Pasi mingi na motema, mosika oyo nga nazali. Nakozonga, nakovanda pembeni na yo.
Anasemaje sasa hapo? Anasema butu ya lelo na lali te motema se epai na yo. Usiku wa leo sijalala kabisa, moyo wangu ulikuwa kwako. Unaona bana, ulikuwa kwako epai na yo. Na yo kina bato balobi susi ekeko ningisa yo. Nimesikia watu wakisema maneno mabaya yamenihuzunisha sana. Pasi mingi na motema mosika yo ngai nazali. Maumivu niliyopata kutoka moyoni mwangu na hapa nilipo mimi. Mimi ngai nazali, nakozonga nakovanda pembeni na yo. Nitarudi na niwe karibu yako au niwe pembeni yako. Mtoto huyo anajua sana kusema maneno. Yaani anakuchota moyo wako wote yani.
Mama,
Uzuri wa Kibantu wao wa Kongo pembeni na sisi huku Waswahili tunasema pembeni. Watafute neno lao. Wasitibie maneno yetu hapa.
zelanga nakoya e, mokili etikelanga se yo e, nyongo na nga nafuti nano te o. Oh, mama, zelanga nakoya e, mokili etikelanga se yo e, nyongo na nga nafuti nano te o.
Ndio hicho bwana. Anasema hapo mama zela ngai na koyae mama nisubiri narudi. Mwana bwana mokili etika ngase yoe Nimeondoka nawe nyongo na ngai futi na mo nyongo na ngai futi na note ho bado sijalipa deni langu. Oho mama zela ngai nako ye mamangu nisubiri mimi narudi mokili etika ngai se ye Nilipoondoka nimeondoka na wewe mwanangu. Nzala iruma nzala iruma leo nzala iruma nzala iruma Unaona bwana, anasema aha, ameondoka lakini ameondoka naye, yani si kama ameenda huko alipoenda. Unaona bwana, ameenda mwili, kiroho na nafsi ya mamake, mapenzi, maana ameondoka naye moyoni yupo. Hii kauli kidogo za kifasihi, unajua watu nini. Anasema nyongo na ngai tofauti manu te sijalipa bado deni langu, sijalipa bado deni langu. Eloko nini salite pongai na monanzela. Unaona bwana, kipi kile ambacho unanifanyia basi mimi naona sawa tu kwangu, na monanzela kubaki hivyo ilivyo. Ajaishia hapo, anasema na kelasi na mosala uzoko kolimbisanga, hata huko shule ninapofanya kazi. Unaona bwana, daima nakuomba unisamehe. Nyoso oyo nga nakosanga mama eposaka nga nachoomba kwako wewe ni msamaha tu. Unaona bwana, opesaka nga na daima huwa unanisamehe. Solo ezali nzambe na ngai wao. Ukweli ni kwamba unaona bwana, na usema uchi mbele ya Mungu alomba hii dunia. Solo yozali nzambe na nga wose. Unaona bwana? Awose. Chini ya dunia hii. Mama eloko ni yo salake te.
Eloko nini oyo yosali te po te ngai namona nzela na kelasi to na mosala, yoza kolimbisa nga.
Ndo hapa anasema sasa. Eloko nini yo esalite pongai na mona nzela. Kipi ambacho unanifanyia mimi nikakiona jinsi kilivyo? Ne kilasi to mosala zolo kolimbisi limbisanga. Unaona bwana? Shuleni, kazini, mimi naomba tu unisamehe popote pale nilipo. Unaona bwana? Nyoso ya ngai nakosanga mama iposaka nga. Yale yote nilokuomba naomba unisamehe.
Nyonso oyo ngai nakosenga, mama opesaka nga. Solo yo ozali Nzambe na nga awa ose. Mama, eloko nini osalaka te oya mama na mwana na ye, napesi yo longonya. Oh, mama, eloko nini osalaka te.
Kama ulivyomsikia maneno yake ambayo mwanzo ni tafsiri na yeye umemsikia anaongea. Kwa ujumla wimbo anataka msamaha mama yake kama mtoto. Huwezi jua, wakati mwingine unaweza kuta unampaza mama yako mwenyewe usijue. Lakini kwa yote hayo, yeye anachomshukuru zaidi ni kumleta duniani, kumlea na kumpenda. Na kama ikitokea siku moja amemdhalilisha, amsamehe. Limbisa Nga. Unaona bwana, amsamehe. Anampigia saluti, unaona bwana. Unaona bwana. Anamsifia, anasema anamsifia upendo wa mama kwa mtoto. Vitu vingi ambavyo mama anaweza kuvumilia mtoto akimfanyia mama yake. Unaona bwana, vitu kama hivyo yani. Kwa kifupi, huu ni wimbo wa kina mama wote. Na leo ni siku ya wanawake duniani. Wimbo huu kwenu unawahusu sana. Limbisa Nga. Nisamehe mama. Kama una jambo lolote kinongwa nongwa, comment chini, usisahau kusubscribe, comment na kulike, kushare, whatever, whatever. Sijui baadaye au wiki ijayo tena. Nataka nifupishe kidogo angalau kwa wiki mara mbili tupate japo episode mbili. Lakini nakukashia anayekuja ni mama mwenye nongwa yule na K Nairobi kutoka kwa Mbilia Bel. Till next time. Ciao.